Kwenye laini yupo Amani Hamis Kibwagale, Man Fongo, miaka ya Kobe.
Miaka ya Kobe.
E bwana, miaka ya Kobe vipi mzee wangu?
Ah, safi familia, niambie ndugu yangu. Huku nganganga imetech kamba msibashoga unaga matanga.
Bwana hongera sana ndugu yangu, miaka ya Kobe. Nimeona kwenye mambo ya status zako umedondosha minoti noti kwenye kitanda, umeitandaza. Naona maendeleo si haba bwana, miaka ya Kobe.
Kawaida sana mwanangu Samio, vyela vidogo tu milioni 12 tu ile.
E bwana, miaka ya Kobe milioni 12 kwako ni hela ndogo.
Hela ndogo, hela ndogo. Hela ndogo sana.
Kwa hiyo unapomzungumzia milioni 10, milioni 5, hizi sio shida za Man Fongo kabisa hizi.
Ah, ni hela ndogo sana kwangu kwa sababu sasa hivi kwenyewe yani da Mwenyezi Mungu kafungua, yani mwanangu si nisemaje, yani mwanangu, yani madusko madusko madogo madogo hayapiti mbali. Nipo na uongozi tena, meneja Kandoro yupo pembeni ananibeba beba kijana wake, mambo yanaenda vizuri.
Watu wanasema Man Fongo kafulia, hana kitu, hata gari imekuwa kuna wakati anaweka bondi, hana show, hana hit, lakini cha ajabu umeweka minoti mezani, alafu unasema kwamba milioni 12 kwako ni hela za kawaida Man Fongo.
Hasa gari tupu milioni 15. Sasa unafikiri ndugu yangu milioni 12 si hela ndogo tu? Samio, tumshukuru Mwenyezi Mungu tulipotokea hadi sasa hivi tulipofikia, kutoka na mara kwanza tulikopo hela kama hizi kuzishika kwetu shida, lakini kwa sasa hivi ni vitu vidogo sana. Unajua ndugu yangu Samio, yani sikutishe hiyo, itakutisha nikianza kutambulisha nyumba yangu, bado sijafikia hatua kutambulisha nyumba
E bwana, kuna mjengo kumbe tayari unakuja nao.
ya ile ya saiti Kimara Saranga nimeishia katika Rinta na kuna nyingine najenga Bunju. Kwa hiyo ina maana muda sio mrefu nitatambulisha.
E bwana, kumbe una nyumba sio moja Man Fongo.
Ya kwanza ilikuwepo ile pale ya Kimara, ya sasa hivi ndio ipo Bunju, na nimeendaenda kidogo imefika katika wakati mzuri. Kwa hiyo ina maana hela zenyewe zimwaga zote hizi zinaondoka site. Tumuombe Mwenyezi Mungu tutapofikia nitatambulisha nyumba yangu.
E bwana, sawa. Man Fongo, wakati ule bwana wa kampeni ulipiga show nyingi sana kuhamasisha wananchi wachague viongozi kutokea maeneo tofauti tofauti ndugu yangu, lakini wakati ule pia tulisikia kuna ahadi pia ilitoka bwana. E bwana, kwa moja ya mheshimiwa atakukabidhi hari ya bwana. Hii ahadi ilifikia wapi ndugu yangu, umekabidhiwa?
Mheshimiwa, ndo hivyo ndugu yangu, tumepata pata mariski kidogo, alinigea milioni 7, akanambia hela nyingine nitakupa, kwao aka bado hajanimalizia. Na mimi unajua mimi nimeumbwa na aibu, kwao kumsumbua mheshimiwa, najua kama kaniandalia surprise yangu nitapata.
Kwa kumbe inawezekana ikaja, lakini kwa njia ya surprise.
Itakuja labda kwa njia ya surprise, kwa sababu nimeishi naye vizuri kiongozi na nimehangaika naye hadi tumelipata jimbo letu. Kwa hiyo mimi la kwanza la kushukuru ni kushukuru kwamba kazi niliyoifanya imeonekana, umeona, na la pili kwamba kitachokuja chochote ni neema za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Lakini kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu tulichokifanya kwamba kimeonekana na tumesupport kwa upande mkubwa sana.
E bwana Man Fongo, sasa hivi vijana wanakuja juu bwana, vijana wanakuja na EP, vijana wanakuja na album. Wewe ulitoa EP Man Fongo, lakini ulionekana kama kusuasua kwenye promotion ya ile EP, na mrejesho wake umefikia wapi sasa hivi?
Ndio. Ya mrejesho wake sasa hivi tunachia ngoma moja moja, ya tunachia ngoma moja moja, ila bado kwanza kwa sababu tunazishuti video moja tofauti tofauti. Hadi sasa hivi nishashuti video mbili, bado video moja ambayo nategemea hadi Mr. Blue atakaporudi kutoka zake kanda ya Ziwa, akirudi nitashuti video ya tatu. Baada hapo ndo nitaingia katika promotion kuachia ngoma tofauti tofauti.
Tutegemee video kutokea kwenye EP ambayo tayari imeshatoka, lakini sio ngoma mpya ama labda album inakuja.
Ya EP bado ipo pale pale ili kutimiza album, ngoma zake zipo zimehifadhiwa ndani. Sasa hivi nitaachia single single, lakini kwa ngoma za EP ili kutimiza album zipo ndani. Kwa hiyo wategemee ngoma single single kwa wakati wa sasa hivi. Endapo nikiamua sasa kukamilisha albamu nitawajulisha Watanzania wote kwa pamoja. Ya kwa kweli namba yangu 0714639605. Kama kuna mtu yote ana shida anitumie mimi katika Insta, nani katika Tigo Pesa. Kama kweli anampenda Man Fongo na anasupport muziki wangu anitumie Tigo Pesa tu 10,000 10,000 ili mradi tushuti video nyingi.
Ah, kwa hiyo kumbe swala la video unatamani michango kutoka kwa wananchi.
Ya kwa kama ananipenda kweli, macho anaonekana nimekaa kimya. Kwa hiyo nataka mimi sasa kwa wao wenyewe waone Man Fongo muda wetu mbona kimya? Mbona juzi Samia naona Simba wanachangisha na wenzao Yanga. Kwa hiyo na sisi tuanzishe basi moja moja, watu wamchangie Man Fongo taratara, tuangalie mazingira atakuwaje, japokuwa tunacho ndani, lakini na wao nao waonyeshe umoja wao.
Kwa hiyo kama ambavyo Simba na Yanga wameamua kufanya uchangishaji kutoka kwa mashabiki wao, kumbe na wewe unadhani wakati sahihi kwa mashabiki Nao kuwachangia nyie wasanii.
Ya, kutoka na tangia tulipoanza mziki wetu tumeanza nao kitambo sana hadi leo hii tumefikia hatua hii hapa. Kwa hiyo inabidi nao waonyeshe umoja wao kwamba wana hasira na fansi wao na ndugu zao walipotoka nao hadi kwa sasa walipofikia. Kweli tuna mafanikio na tunazo hela, lakini hela tunazo kwa ajili ya miendelezo vitu vingine. Nao wana haraka kutoa video na kutoa audio. Umeona, basi wachangie kama Simba na Yanga wanapochangiwa.
Kwa hiyo wewe Man Fongo unawaambia mashabiki zako kwamba hiyo namba uliyotaja ni namba yako kabisa na unahitaji michango yao.
Namba hii nimeisajili kwa jina la mama yake Utolani, inaitwa Agnes Mwamba.
We bwana we, hautorani huyu huyu. Ambayo sasa mashabiki wa Man Fongo mzigo watume humo.
Watume katika 0714639605. Wakituma humo tu basi watakuwa wanapata video nyingi kwa mkupuo, kwa sababu wao bila wao mimi siwezi kufanya kitu chochote. Si kama Simba na Yanga vile.
Aha, kwa hiyo kumbe mashabiki wanavyokuwa wanalaumu bwana video video video, ngoma ngoma. Kwa hiyo ni bora wachangie ili video zinatoka kwa wakati na wakilaumu wanalaumu kwa haki.
Kwa sababu hata kama hivyo umesema umeziona hela, hela zina mambo yake ambayo wanaandaliwa. Kuna maisha badala ya muziki. Kwa lazima tuangalie tunaweka vipi maisha, baadapo tunarudi katika muziki.
Bwana, mimi Man Fongo naamini ujumbe umefika ndugu yangu. Shukrani sana.
Sawa, namba umeikariri?
Mashabiki wameisikia, unaweza ukairudia tena kwa msisitizo.
0714639605. Watume humo mzigo. Jina linatokea Agnes Mwamba.
Bwana, shukrani sana, miaka ya Kobe.
Poa.